Nashukuru timu inapambana, ligi ni ngumu, lakini mwisho wa siku tunachohitaji sisi ni matokeo. Mengine si clean sheet si nini, sisi haya hatuangalii. Sisi tunachotaka tutetee ubingwa wetu. Manake hii ni lala salama. Ukifanya mistake umeumia. Ila kiukweli kwa wachezaji wetu wanapambana. Umeona wachezaji wanavyocheza mpira burudani, wanarizika, wanapiga pasi, pasi inaonekana. Lakini mi nasema kingine, mwamuzi leo pia hakuwa vizuri kwa sababu mara tatu wachezaji wa Singida wanafanya faulu, wanakamata mpira, anaacha, anafunika penalty. Yaani hatoi penalty kwa Yanga. Sasa hii inakuwa sio sawa. Hapana, bado mechi 12 mpaka sasa. Kwa hiyo huwezi kujua hata yule ambaye tayari naye performance yake iko vizuri, huyo mchezaji wa Simba. Yote kwa yote tunahitaji kuona hata Diarra mechi zijazo mabeki wetu wasiruhusu tena makosa kama haya wanayosababisha, kwa sababu mechi tatu mfululizo tunafungwa magoli ya kizembe hivi. Kwa hiyo tunawaombea wachezaji wetu wawe makini katika kumlinda golikipa ili asipate madhara ya kuruhusu magoli ya kirahisi kiasi hichi.
Ukiachana na Diarra, vipi kuhusu mshambuliaji wa Young Africans Prince Dube, ambapo mwanzoni walikuwa wakimfananisha sana na Leonel Ateba wa Simba, lakini kwa sasa amewaziba midomo watu wengi walikuwa wanamponda?
Unajua sisi wa Tanzania au hasa mashabiki wa Tanzania, mara nyingi Dube ni mchezaji mzuri mno mno, ana makosa madogo madogo sana, hasa anakuwa kama vile anapokuwa anakimbia na mpira, yeye muda mwingi anacheza kama ana wasiwasi.